Movie inaanza kwa kusadikika kwamba kuna kisiwa cha ajabu ambacho ndani ya kisiwa hicho kuna wanawake bikra peke yao, hakuna wanaume hata mmoja. Na pia inasemekana kuwa kwenye kisiwa hicho kuna mbegu moja hivi ya ajabu kinoma inayotoka kwenye mmea fulani hivi ambayo inawafanya watu waweze kuishi mara 10 zaidi ya watu wa kawaida. Kwa mfano, kama unaweza kuishi maisha ya miaka 100, basi ukiwa kwenye kisiwa hicho unaishi miaka 1000. Basi watu kibao mwanangu walikuwa wanajaribu sana kwenda kwenye kisiwa hicho, lakini watu wengi kinoma walishindwa kukifikia. Kuna mwamba mmoja hivi anaitwa Song, na huyu mwamba alikuwa anatamani sana kuishi milele, na huyu mwamba alikuwa na kisaka hicho kisiwa ile mbaya mwanangu. Aliwatuma watu wake kwenda kukitafuta hicho kisiwa kila wakati. Na sasa kuna mshikaji mmoja anaitwa Wang, na Wang ndiye mhusika mkuu wa filamu yetu. Sasa inamuonyesha mwamba huyu akiwa anasikiliza taarifa ya habari, na kwenye taarifa ya habari wanasema Mr. Song ametoa hela ndefu kinyama kwa mtu ambaye ataweza kwenda kukikuta kisiwa hicho na atamuonyesha njia ya kufika kwenye kisiwa hicho cha mabikira. Na habari zinasema kuwa siri kubwa ya hicho kisiwa, hakuna mtu ambaye amewahi kwenda kwenye kisiwa hicho na yuko hai mpaka leo, wote walifariki kudadadeki. Na hadi sasa ni mtu mmoja tu ambaye ameshawahi kukanyaga kwenye kisiwa hicho, na huyu bwana ni mchunguzi maarufu sana, anaitwa Mr. Lee. Oya, na ukitaka kustaajabu, Lee alikuwa ni baba yake na Wang, na huyu mshua wake dogo hakuwahi kurudi tena kutoka kwenye kisiwa hicho, na wala hajaacha ujumbe wowote ambao ulikuja duniani huku kwa watu wa kawaida, na hakumwambia mwanaye kitu chochote. Na wajuzi wa mambo wanasema kwamba huyu mwamba alinogewa kinyama na uzuri wa wanawake ambao wapo kwenye kisiwa hicho, na aliamua akae huko huko milele asirudi tena. Na huo uvumi kila mtu aliuamini kuwa ni kweli. Wang akiwa na dhamira ya kumtafuta mshua wake, mwanangu hakusita hata kidogo, akasema na mimi naenda kushiriki. Akaenda moja kwa moja mpaka bandarini na kwenda kupanda meli ya mzee Song. Na mwamba alivyofika huko anakutana na mshikaji wake anayeitwa Hyun Wo. Na huyu mshikaji wake alijifanya kwamba yeye ni mtaalamu wa kuzamia mwanangu, kwa sababu ametoka kuhitimu masomo ya uzamiaji huko Somalia. Baada ya kujiandaa na kila kitu, Wang pamoja na Hyun wanapanda ndani ya meli mwanangu. Oya, hawa wamba walikuwa wawili tu, hakuna mtu mwingine aliyejitokeza. Hiyo safari ilikuwa ni hatari babu. Sasa mmoja wa wafanyakazi wa Song akaja pale akawarushia GPS ili wanakoenda waweze kuwa track. Baada ya muda, hatimaye wawili hao wanaanza safari yao sasa baharini, na kuanzia pale sasa maisha mapya ya ubaharia yanaanza. Mwanzoni walikuwa na matumaini kibao mwanangu, na mipango mingi kinyama, lakini baadaye, baada ya miezi miwili ambayo walikuwa wanahangaika baharini na walikuwa hawana mwelekeo wowote, hawa washikaji walikata tamaa kinyama yani. Na oya, wakati huo sasa walikuwa wameishiwa chakula chote na washikaji walikuwa hawajui watafanya nini. Maombi yao kwa Mungu yalikuwa ni kwamba wafike tu kisiwani yani, kwa sababu wamba walikuwa wameshachoka kinoma. Na sasa pia hata GPS ilikawa haifanyi kazi mwanangu, washikaji wakawa wanalalamika kinyama. Oya, mara ghafla kundi la ndege kibao likawajalia juu yao mwanangu. Wang akiwa amekata tamaa, amelala zake chali mwanangu, akakuta kuna kitu kimemdondokea usoni, ile anapangusa anakuta ni kinyesi mwanangu, kumbe ni mavi fulani hivi ya ndege mwanangu. Oya, jamaa alivyoshtuka akamwambia mwanaye, oya, tupo karibu na kisiwa, haya mavi ya ndege haya, hawa ndege maana yake wako karibu kabisa na kisiwa mwanangu. Mshikaji anatoa darubini yake mwanangu na kuanza kuangalia ni nini kiko mbele. Oya, anamshirikisha mwanaye kwamba oya mwanangu, cheki mwanangu, ninaona kuna vitu kule mbele mwanangu, kisiwa hiki hapa mwanangu. Oya, mwamba alikuwa na furaha ile mbaya, hajawahi kuwa na furaha kama hiyo maisha yake yote. Lakini kwa bahati mbaya mawimbi yalikuwa ni makubwa kinyama, wasingeweza kwenda na boti yao mwanangu. Wanaamua kuiacha boti na kuanza kupiga mbizi mwanangu. Sini inayofuata inaonyesha washikaji wako ufukweni, ndo wanaamka mwanangu, lakini wanashangaa kuona jeshi la wanawake likiwa limewazunguka. Lakini Wang alikuwa bado hajapata fahamu vizuri, anauliza kwamba oya, tumefika kwani kisiwa cha mabikra mwanangu? Lakini wale wanawake wanaendelea kutazama mwanangu wakiwa wamemkazia sura kinyama, na baadaye wale wanawake wanawachukua mpaka kuwapeleka kwenye kambi yao kwa ajili ya mahojiano zaidi mwanangu. Lakini yule mwamba Yun alijifanya mjuaji kishenzi mwanangu, Anajiona yeye ndo Bon Town nini, si unajua tena mtoto wa town. Oya, si anaanza kuwatukana wale walembo bwabu. Oya, walimtia kichapo boom boom boom, mwamba akatulia mwanangu. Lakini wale mademu wakawa wamemind kishenzi rafiki yangu, wakaamua kuwachukua washikaji na kuwatia mahabusu. Lakini wakati huo kiongozi wa wale wanawake naye anatokea, na huyu kiongozi alijulikana kwa jina la Patriarch. Anawakaribia wale wauni na kuanza kuzungumza nao. Yule Bimaza anasema ni watu wachache sana waliowahi kuvamia kwenye kisiwa chetu kwenye miaka 500 iliyopita, lakini watu wote hao ambao wamewahi kuvamia walikuwa ni wazoefu wa majini. Oya, Hyun anashangaa kwamba oya, hawa wanawake mwanangu wamekaa zaidi ya miaka 5, kwamba ameona watu ndani ya miaka 5. Na mwamba anauliza kwa utani, oya, eti ni nyie ndo watu wasiokufa? Lakini wale wanawake wanaamua kuwapuuzia na kuwaacha pale wanasepa zao. Walivyoondoka sasa, Wang anatoa kisu na kumwambia mwanaye, oya, ikifika giza mwanangu, hapa inabidi tutoroke tu mwanangu. Oya, kweli mwanangu, wakafanikiwa kutoroka. Baada ya hapo sasa, Wang yeye anaamua kwenda kuwachunguza zaidi lile kabila mwanangu, kwamba hao watu wanaishije. Lakini huku Hyun yeye akiwa anatafuta njia ya kutoroka pale kisiwani. Sini inayofuata inamuonyesha Hyun akiwa anaingia msituni kwenda kutafuta njia ili aweze kurudi kule baharini mwanangu. Lakini yeye Wang sasa alikuwa ameshafika kwenye makazi ya wale wanawake na moja kwa moja akaingia kwenye kibanda kimoja hivi. Sini inabadilika na kumuonyesha Hyun akiwa anahangaika kishenzi mwanangu, maana kule porini kulikuwa kuna mitego kibao. Hawa wanawake walitega mitego ya kutisha kinyama kule porini. Kwanza mwamba anadumbukia kwenye shimo ambalo lilikuwa ni mtego wa sungura, ila amedumbukia mle ndani mwanangu, kumbe kuna mjiti blaza. Ule mjiti ukamchoma mgongoni mwanangu. Oya, hali ikawa mbaya kishenzi kwa mshikaji, maana baada ya muda kidogo tu akaanza kutwanga na nazi kichwani, nazi zikamgonga zikamdosoa kichwa mwanangu ile mbaya. Wakati huo huo Muyan, mrembo fulani hivi mwanangu, alikuwa ni noma huyu mrembo mwanangu, hana hata doa blaza, na dada yake Moon waliingia kwenye kibanda ambacho Wang alikuwa amejificha. Kumbe kile kibanda ilikuwa ni bafu blaza, na yule demu mwanangu kumbe alikuwa ameingia mle ili aoge blaza. Oi, yule demu si akaanza kuchojoa ili aanze kuoga sasa. Wang akasema hapa itakuwa noma. Akaanza kutoroka kutoka kwenye lile banda blaza, lakini kwa bahati mbaya anakutana uso kwa uso na yule msichana sasa, yule mdogo wake na Muyan. Yule dogo hakumwacha aondoke hata kidogo, akawa anamwangalia kinyama. Wang sasa akaanza kumshawishi yule dogo kwa zawadi zawadi nini ili amwachie mshikaji akimbie, lakini yule dogo hakushawishika hata kidogo, akapiga yowe kinyama, akawa amewashtua wanawake wote kijijini. Wang akiwa ameshikwa na hofu akaanza kukimbia mwanangu ili aokoe maisha yake mwanangu. Wanawake wakaanza kumkimbiza mwanangu huku akiwa ameshikilia mikuki ya maana. Mwamba akajaribu kuwatisha kinyama mwanangu, lakini baadaye sasa wakamkamata. Sasa wakawa wamemchukua huyu mwamba mpaka kwenye chumba cha hukumu. Yule Patriarch anamwambia kwamba kutoroka gerezani ni dhambi katika tamaduni zao, na kwa makosa yake yote aliyoyafanya huyu mwamba inabidi apewe adhabu ya kifo tu, hakuna adhabu nyingine. Na sini nyingine inamuonyesha Hyun akiwa amejeruhiwa ile mbaya na amepigwa vibaya mno, na mwamba akawasili pale ili aje amuokoe rafiki yake. Sasa huyu mwamba kwa kujikweza sasa anaanza kuwatishia pale, anawaambia kwamba yeye ni askari aliyepewa mafunzo ya kijeshi kudadadeki, anapambana na mtu yoyote. Lakini wale wanawake wanakasirika kwa sababu walijua kabisa mwamba huyu ni muongo, wakamchapa tena mwanangu. Na kwa kabila la hawa watu walikuwa wanaamini kwamba mwanaume yoyote atakayeangalia mwanamke akiwa uchi ni laana kubwa sana kwao na inawafanya wao wawe wabaya. Sasa Wang pamoja na rafiki yake wanatakiwa wafe haraka. Lakini kabla ya kuandaa wavulana hao kwa ajili ya adhabu yao ya kifo, Patriarch anataka kujua hawa washikaji wamekuja kisiwani kwake kwa ajili ya nini. Lakini Wang anajibu, anasema kwamba nimekuja kumtafuta baba yangu ambaye alikuja kisiwani humu miaka 10 iliyopita. Oya, yule Patriarch alishangaa kinyama na anasema kwamba nilikutana na baba yako, lakini mimi pia ninamtafuta sana baba yako, na anasema nikimuona baba yako tena nitamuua hapo hapo. Bila kupoteza wakati, anawaamuru wanawake kwamba wapelekeni hao kwenye ule mti mtakatifu, muamarinate na kuwaunguza huko chap. Oya, yule mwamba wetu wa kujimwamba fai sasa anatafuta njia za kujinasua. Anasema kwamba jamani, mimi sikumuona Muyani akiwa uchi, ni huyu jamaa peke yake aliyemuona akiwa uchi, naomba mimi mniachilie jamani. Mwamba anaamua kumsaliti mshikaji wake rafiki yangu.
Lakini wale mademu wala hata hawakumsikiliza. Wale wanawake wakati wanajiandaa kuwachoma washikaji, wanawachukua na kuwaweka ndani ya mapipa mawili makubwa. Hyun anaogopa kinyama, anaambia mwanangu, hawa wanawake wanavyokwenda kutuchoma sasa hapa, hichi ni kitendo cha kutumarinate kwanza. Lakini muda huo Muyan, yule binti aliyechunguliwa siku ile, naye anaingia kuja kuwapa adhabu yeye mwenyewe wale washikaji. Anamind kinyama Wang kwa kumchungulia na kumwambia kwamba ili niondoe laana yangu lazima nikuue. Lakini yule demu alikuwa amemkubali sana Wang, alikuwa ameshamtamani mwanangu. Wakati huo wanakaribia kuwaua washikaji, yule demu akachomoa kisu chake akawakata kamba na kuambia oya, kimbieni, toroka sasa hivi. Yule demu alikuwa anasema anamchukia sana Wang, lakini wakati huo huo alikuwa atamani kabisa amuue kwa sababu alishamkubali mwamba. Kwa bahati mbaya, hawa washikaji wanaingia kwenye njia za msituni na wanaanguka kwenye mitego kibao mwanangu. Na asubuhi inayofuata sasa washikaji wanakamatwa tena na wanaenda kufungwa tena kwenye ule mti wa mtakatifu. Wale wanawake wanatayarisha aina mbalimbali za viungo. Sasa hapa ndo wanawamarineti kudadadeki, na hivyo viungo sasa vinaenda kupakwa kwenye mili wa washikaji kabla ya kuwachoma moto. Na wale wanawake wanawaambia kwamba hivyo viungo wanavyowapaka vitawafanya wateseke zaidi kwenye moto. Hawataki wafe kilaini laini, maana wasipowapaka hivyo viungo watakufa chap. Lakini Hyun anajifanya kuwa mjanja, anawachangamsha changamsha, lakini Wang anamwambia mwanangu, hapa hakuna matumaini mwanangu, sisi ni kudanja tu. Lakini muda huo wakati wanajiandaa sasa, wakawa ghafla kuna demu mmoja akaja akasema kuna mtu amezama kule baharini, tunaomba mwende tukamuokoe jamani. Wanawake wote wakakimbilia baharini, na wale washikaji sasa wakatumia muda huu ili waweze kutoroka. Sasa wakachukua kijinga cha moto mwanangu, wakachoma kamba zao na kuzifungua na wakaanza kukimbia. Lakini kwa bahati mbaya sasa ule mti wao mtakatifu ukaanza kuungua washikaji walivyochoma ule moto kwenye kamba zao. Lakini kule baharini sasa wanawake wakawa hawawezi kufanya chochote, wakawa hawawezi kabisa kumuokoa mwenzao, maana hawajazoea maji hata kidogo. Sasa washikaji wakati wanataka kutoroka, baadaye wakajishauri, oya, tunafanyaje hapa mwanangu? Ah, twende tukaokoe tu, twende tukamuokoe yule demu bwana. Wakakimbilia moja kwa moja mpaka baharini mwanangu, wakaenda wakamchomoa yule mwanamke rafiki yangu, wakamleta pembezoni ya bahari. Alafu mshikaji akaanza kumpiga CPR pale mwanangu, anamsaidia ili aweze kuanza kupumua tena na kumtoa yale maji, na baadaye sasa wanafanikiwa kumuokoa yule mwanamke rafiki yangu. Baada ya kufanikisha swala la uokozi, wale washikaji wanachukuliwa moja kwa moja na kupelekwa kwa Patriarch. Na yule demu aliyokolewa sasa anaanza kumwambia Patriarch, tafadhali wasamehe hawa kwa sababu wameokoa maisha yangu. Lakini wakati huo huo yule demu akawa ameanza kumkubali Juan. Mwamba akaanza kuokota dodo tena na yeye. Lakini muda huo huo tena wakawa wameshtuka kwamba mti wao mtakatifu umeteketea na moto, na baada ya kujua kwamba waliosababisha moto ni wale washikaji, oya, yule mfalme wao sasa akasema hawa wapuuzi wanakufa sasa hivi, wapewe adhabu tu. Lakini Muyan pamoja na Huang wakasema tafadhali madam, wasamee, wape adhabu nyingine. Akawaambia kwamba ndani ya miezi 3 ule mti usiporudi kwa hali yake ya kawaida wanachomwa moto pale pale. Basi siku iliyofuata washikaji wakaanza kazi, eti wanaupiga msasa nini, wakaupiga na drip mti mwanangu. Hao washikaji walikuwa na masiala kishenzi, lakini lengo lao likawa limetimia. Wakaanza kuwa karibu kabisa na hao mademu rafiki yangu. Mara wanaenda kuvua samaki, wanakuja na masamaki makubwa kishenzi. Kwa sababu washikaji walikuwa wanajua mbinu kibao za kukamata samaki, basi wakawa wanakamata samaki wakubwa wakubwa tu hadi hao mademu wakawa wanachanganyikiwa, na baadaye wakawafundisha namna ya kulima bustani za mboga mboga. Lakini pia yule demu kibonge naye akaanza kumseduce Huang, mara akamletea maua nini, mambo mambo fulani. Lakini upande mwingine Huang naye akawa anaendelea kuiwasha ile nini GPS signal yake sasa, ile anageuka mwanangu, anaona bonge la nyoka lilikuwa linamzunguka yule demu. Oya, jamaa akakimbia kwenda kumuokoa yule demu chap, lakini yule demu akacheka akasema, huyu ni nyoka wangu blaza, huyu ni nyoka wangu ninayemfuga, acha mambo yako bwana. Na siku iliyofuata sasa washikaji wakagundua kwamba mti umeanza kuchipua tena mwanangu. Oya, kumbe mbinu zao zilifanya kazi blaza. Na usiku ule sasa kwa kuna sherehe kubwa sana yani, kwa ni kucheza kufurahi na mademu. Wakati mademu wanaendelea kucheza pale, oya, Wang akawa amemuona Muyang anacheza kinyama mwanangu, na huyu demu alimvutia kishenzi rafiki yangu. Jamaa akasema huyu si ndo mwanamke naoa leo leo huyu, kwani mali shingapi babu? Lakini muda ule sasa Muyan na Wang wakawa wameenda zao beach moja kwa moja, na yule demu akaanza kumhadisia historia ya kabila lao la wanawake. Akasema hapo zamani za kale kulikuwako na kabila moja la wanawake ambalo lilijulikana kama kabila la wachawi, na hao wanawake, hilo kabila lilikuwa lina kazi moja tu, kulinda msitu ambao huo msitu ulikuwa na mbegu moja azimu sana na adimu, na hiyo mbegu sasa ilikuwa ni mbegu ya uzima wa milele. Lakini wakati maisha yanaendelea, kuna kipindi sasa kuna wanaume wakawa wamejua kuhusu hiyo mbegu na wakaja kuwavamia katika msitu wao, na wale washikaji wakawa wameua wanawake wote sasa. Na ili kuweza kulinda mbegu moja iliyobaki katika ulimwengu wao ule, mkuu wa ukoo ule akatoa ile mbegu moja na kumpa mtoto mdogo kabisa kwenye ukoo wao na kumwambia akimbie kokote anakoweza kwenda katika ulimwengu ule. Na yule dogo kama amejificha na kuona ukoo wake na familia yake yote ikiwa inauliwa akiwa anaangalia alafu. Na baadaye akasepa tena, akajikuta akiamka kwenye kile kisiwa cha ajabu. Na alipofika kwenye kile kisiwa tu akakuta ile mbegu inaanza kuota ile mbaya na inasambaa kila kona. Na alivyoendelea kukua, ghafla akajikuta anatengeneza watu wengi wanatokea kwenye mji ule. Na sasa yule demu akamwambia, na huyu sasa ambaye alikuwa ni mtoto sasa hivi ndio patriarch, yani yule kiongozi wao. Siku iliyofuata sasa yule demu akamchukua Wang na kumpeleka sehemu moja ambako ndiko mara ya mwisho baba yake na Wang alionekana. Na Wang alipofika pale akakuta kitabu ambacho baba yake alikuwa amekiacha. Na kwenye kile kitabu cha baba yake kilikuwa kimeandikwa mambo mengi kinyama, rafiki yangu. Lakini baba yake alisema kwamba kulingana na uzuri na ukarimu wa wanawake wale, asingependa watu wengine wowote kutoka sehemu nyingine yoyote ya dunia kuja kuwaharibia maisha yao waliokuwa wanaishi wanawake wale. Na akaendelea kwa kusema asingependa watu waje wawaharibie maisha yao wale wanawake pale kisiwani. Na baadaye akamalizia kwa kusema anaomba msamaha sana kwa mwanaye Wang, maana anajua kuwa ataenda kumtafuta. Na Wang akawa ameshtuka kwamba oya, nahitaji kuharibu ile GPS, maana wale washikaji sasa watatutrack na kufika hapa mara moja. Ile wameiharibu tu mwanangu, kuiangalia wakaona inaanza kubipu na inaonyesha alama nyekundu nyekundu za hatari. Na hapo ndipo wakawa wamegundua kuwa oya, yule Mr. Song ameshapata taarifa kuhusu sisi tuko wapi. Wawili wale wakakimbia moja kwa moja kwenda kwa Patriarch na kumwambia kuwa wanahitajika kutoroka mara moja kisiwani pale, kwa sababu Mr. Song atakuwa amegundua kuwa kisiwa kiko mahali gani na atakuja kuharibu maisha yao yote. Lakini kabla hata hawajamaliza kuongea maneno yao kule, oya, kumbe mwamba huyu hapa mwanangu alikuwa ameshafika kisiwani akiwa na wauni wake mwanangu. Akawatanguliza wauni watano kwanza, wakaja na mbwembwe kibao. Lakini washikaji walishangaa kwamba kumbe wao walivyofika kuna wanawake wazuri kinyama walikuwa wanawasubiri wao tu ili wawapokee. Lakini kumbe wale wanawake walikuwa na mbinu chafu, wakawachukua washikaji na kuwaseduce nini, kuwafanya nini nini na nini, lakini wakawanywesha pombe na kuwalewesha, na muda huo huo wakatekwa chapu. Lakini Mr. Song akaona mbona wao washikaji hawarudi, akasema sasa ninaenda mimi mwenyewe. Akachukua wauni wengine na kwenda nao moja kwa moja hadi kisiwani. Ile amefika tu, wale madogo wakaja chapu ili kuja kumsalimia. Oya mzee, hiki sio kile kisiwa cha wale wanawake mabikra mwanangu, hiki ni kisiwa kingine kabisa. Lakini kumbe mshikaji wala hata kuwaelewa wale wapuuzi, akawaambia nyie washenzi tu. Akawachukua wanawake wote wa kile kijiji na kuwafunga kamba, na akamchukua yule patriarch akasema, wewe mwanamke, hebu nionyeshe ile mbegu ya maisha, nataka ni ile na mimi niishi milele, iko wapi? Yule manzi akakataa mwanangu, lakini akawatisha kwamba pale ataua kila mtu na nini, lakini baadaye ikabidi wakubali kwenda kumpeleka wapi mbegu iliko. Lakini kabla hajafika mbali, kuna mwanamke mmoja akavaa ujasiri mwanangu, akamzingua mshikaji, wakaanza kuchukua matunda fulani hivi na miba miba na kuanza kuwatwanga mwanangu. Vita ikaanza pale porini, lakini baadaye Mr. Song akawa amemkamata Wang mwanangu, akawa amemfunga bomu. Lakini vita ilivyoendelea kule beach sasa, Wang akati anajaribu kujinasua, ghafla wakajikuta ameminya switch na kuactivate ile bomu mwanangu. Bomu ikawa imeandika sekunde 30. Oya, Wang akajua hapa mimi ndo nimebeba maisha ya wanawake wote hawa mwanangu. Mwamba akakimbia moja kwa moja mpaka baharini mwanangu, ili akafe peke yake, awaokoe watu wote. Wakati mwamba anakimbia kwenda kufa mwanangu, akaanza kuwaza kichwani mwake, yani Mungu, mimi nakwenda kuacha mizigo yote ile mwanangu, hawa warembo walivyokuwa wazuri mwanangu, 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 mwanangu. Lakini baadaye akakumbuka kwamba mshua wake aliamua kuwa protect hawa wanawake mwanangu.
Baadaye akasema basi ngoja nife tu, na hapo ndipo bomu likalipuka. Buu. Oya, wale wanawake walilia kinyama rafiki yangu, na yule mshikaji wake akalia mbaya kumpoteza mwanaye rafiki yangu. Lakini ghafla sini nyeusi ikatokea na kuonyesha kwamba mshikaji amerudi tena kisiwani. Kumbe mwanangu, kile kisiwa kilikuwa kimemuokoa mshikaji, amerudi kwenye maisha ya kawaida. Oya mwanangu, subscribe.